Sauti, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, uniokoe. Lakini watu waliokuwa na Yesu walimzuia sana asionane naye. Nimekuja jioni ya leo mpendwa, nikwambie, haijalishi ulienda kanisa hilo wakakukataa, haijalishi ulienda kwa hiyo dini wakakudharau, haijalishi ulienda sio kwa Wakristo aina gani wakakudharau, Yesu anasema bado anakupenda, hajamaliza kazi aliyoanzisha ndani mwako. Anasema urudi tena, anakuita mwanake, njoo, maana anataka utumike tena, maana anataka uende viwango vingine tena.
Amen.
Kama unanisikia na ulishawahi rudi nyuma kwa sababu Wakristo wenzako walikusengenya, sio wakati wa kukaa kwa nyumba. Bado Bwana anasema njoo. Bado Bwana anasema njoo. Bado Bwana anasema njoo.
Hallelujah.
Bado Bwana anasema njoo. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu.
Amen.
Ni dini moja ilikukataa, lakini sio Yesu alikukataa.
Yes.
Ni madhabahu hayo yalikukataa, lakini sio Yesu alikukataa.
Amen. Yes. Yes.
Nimekuja nikukumbushe ya kwamba wewe njoo kwa Yesu, maana kwa Yesu kuna uzima, maana kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna kibali, kwa Yesu kuna upendo.
Amen. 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 Yes. Amina.
Mtu aseme amen.
Amina.
Walipokuwa akiendelea, Yesu akiendelea kwenda, akasikia kelele zimezidi, akauliza kuna nini? Wakamwambia ni huyu. Waliomzuia Bartimayo asionane na Yesu, ashukuriwe Bwana, maana hao ndio waliowatuma. Akawaambia, niitieni, niitieni mtu huyo, nataka kumsikia anasema namna gani. Niitieni mtu huyo anieleze haja yake ni nini, kwa nini ananing'ang'ania, kwa nini ananitafuta kwa bidii, kwa nini mnamzuia lakini atosheki, bado anakuita. Hebu niitieni mtu huyo. Jioni ya leo Bwana anakuita.
Ndio.
Nasema jioni ya leo Bwana anakuita.
Amen.
Katika ujana wako Bwana anakuita.
Amina.
Katika uzee huo Bwana anakuita.
Amina.
Katika ulemavu huo Bwana anakuita.
Yes.
Katika unyonge huo Bwana anakuita.
Amina.
Anasema njoo kwake.
Yes.
Anasema njoo kwake.
Amina.
Maana kwake kuna uzima.
Ndio.
Anasema njoo kwake. Ni kweli ulikataliwa.
Amina. Yes.
Ni kweli ulidharauliwa.
Yes.
Ni kweli walikunyamazisha.
Yes.
Ni kweli walikutukana.
Amina.
Lakini anasema njoo.
Amina.
Jioni ya leo anasema njoo.
Yes.
Na Yesu anakuita anasema njoo.
Amina.
Maana hajamaliza kazi yako.
Yes.
Maana hajamaliza kazi alianzisha na wewe.
Yes. Amina.
Mkataba wako na yeye haujaisha bado.
Yes.
Ndio maana anasema njoo.
Amina. Yes.
Mpendwa, njoo kwa Yesu.
Amina.
Nasema rudi kwa Yesu.
Amina.
Nasema rudi kwa Yesu.
Amina.
Uliokoka ukarudi nyuma, ni wakati wa kurudi kwa Yesu.
Yes. Amina.
Uliokoka ukarudi nyuma, ni wakati wa kurudi kwa Yesu.
Amina. Ndio.
Kama unanisikia sema amen.
Amina. Yes.
Nikisoma maandiko hayo katika Marko sura ya 10, kuna mstari mmoja unanitia nguvu sana, na huo ndio ujumbe ambao Bwana amenituma nikwambie. Wakamwambia ya kwamba eti niitieni. Wakaenda wakamwambia, inuka, Yesu anakuita. Ai, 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 ai. Kuna mtu jioni ya leo Bwana anakuita. Ninasema kuna mtu jioni ya leo Bwana anakuita. Usikate tamaa, usikate tamaa. Ninasema Bwana bado anakuita. Ni ukweli maisha yamekuwa magumu, lakini Bwana bado anakuita. Maana inawezekana ni magumu kwa sababu ulisikia wanadamu, yeye alikuwa hajamalizana na wewe. Bado anakuita njoo. Bado anakuita njoo. Yesu anakuita njoo. Yesu anakuita njoo. Amen. Mstari wa 49 Marko ya 10 anasema Yesu akasimama, ama Yesu akasema, emwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, ejipe moyo, inuka, anakuita.
Jipe moyo, inuka, anakuita. Nimekuja kukwambia pamoja na majaribu yote ulionayo, pamoja na mateso ulionayo, pamoja na magonjwa ulionayo, pamoja na kila takataka ambayo imekusumbua, Yesu anasema njoo, anasema njoo. Nimekuja kukwambia rudi kwa Yesu, maana anakuita njoo, urudi kwake. Mtu aseme haleluya.
Hallelujah. Yes.
Asikudanganye mtu eti kwa sababu alikuona unaomba kumuliko akainua vita kanisani akakufukuza kwa ile dhehebu, ukadhani ya kwamba Bwana amemaliza kazi na wewe. Bwana bado hajamaliza kazi na wewe. Amenituma nikukumbushe ya kwamba, na ninajua sauti inakufikia hata ndani ya nyumba hiyo, ninajua sauti inakufikia popote ulipo, ya kwamba Bwana anasema njoo kwake, anasema ukarudi kwake tena, maana amesimama, anataka kukusikiliza. Peleka hoja zako kwake, na yeye akapata kukusikiliza, akapata kukujibu, na anasema njoo. Ukisoma Isaya 1:19 anasema njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazifanya nyeupe kama theluji.
Hallelujah.
Jioni ya leo wacha nikwambie, wewe ambaye unaona kana kwamba umeua sana, wewe ambaye unaona kana kwamba wewe ni mzinzi, unaona kana kwamba wewe ni msherati sana, bado hujaharibika, bado hujamalizika, ninasema jioni ya leo, Bwana anasema njoo.
Yes. Yes.
Hata kama unaona inakaa namna gani, anasema njoo tusemezane. Na kusemezana kwako na yeye ni ya kwamba umrudie, urejee kwa njia zako na njia zile za kwanza, naye atakukubali na utaendelea na safari ya kwanza.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Kuna uzima.
Wamama njoni, vijana njoni, watoto njoni, kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Jinsi ulivyo na mashida yako, wewe njoo, kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Njoni, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Johnny, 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 kwake Yesu kuna uzima.
Anasema ukuje jinsi ulivyo. Hajasema uoge ndio ukuje, hajasema upige marashi ndio ukuje, hajasema ufanyeje, amesema njoo. Maana alimtoa mwanawe wa pekee, maana Yesu ni pendo tosha, akamtoa mwanawe wa pekee ili mimi na wewe tuokolewe. Na sasa tuko ndani ya pendo lake. Haijalishi uliokoka karudi nyuma, haijalishi sijui ni namna gani, haijalishi haujaokoka, yeye anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo. Hata kama unaona wewe ni msherati, anasema njoo. Hata kama unaona wewe ni mganga, anasema njoo. Hata kama umelemewa na magonjwa, anasema njoo. Hata kama umelemewa kulipa hiyo kodi, anasema njoo, anasema njoo, anasema njoo.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Jioni ya leo njoo kwa Bwana, jioni ya leo njoo kwa Bwana, jioni ya leo rudi kwa Bwana, jioni ya leo rudi kwa Bwana. Nasema rudi kwa Bwana, nasema rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana kuna uzima, rudi kwa Bwana kuna ushindi, rudi kwa Bwana atatengeneza mahitaji yako. Ukirudi kwa Bwana, hiyo rendi utalipa bila wasiwasi. Ukirudi kwa Bwana, hiyo shamba utanunua bila wasiwasi. Ukirudi kwa Bwana, wokovu wako utakaa vizuri.
Amen.
Ukirudi kwa Bwana, ujana wako utakaa sawa sawa. Ukirudi kwa Bwana, utaishi kwa amani.
Amen. Hallelujah.
Ukirudi kwa Bwana, mambo yako yatatembea vizuri.
Hallelujah.
Mtu kama ananielewa aseme haleluya.
Hallelujah. Yes.
Hallelujah.
Kuja tu kwa Yesu jinsi ulivyo. Jinsi ulivyo, kuja tu kwa Yesu. Haijalishi unaona umekaa namna gani, wewe njoo kwa Yesu. Haijalishi shida na tabu zinazokuzonga, njoo kwa Yesu jinsi ulivyo. Vingine ukisha rudi kwa Yesu, vingine ukisha kuja kwa Yesu, ukimpa Yesu maisha yako, hizo tabu zitaondoka zenyewe, hayo mateso yataondoka yenyewe, kwa sababu umempa Yesu maisha. Anasema katika Mathayo 11:28 ya kwamba njooni kwangu enyi mlemewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Anasema ukuje kwake na mizigo hiyo, usiweke kando alafu ukuje, zibebe zote, kuja kwa Yesu nazo, atakupumzisha wewe. Hautabeba tena mizigo hiyo. Nasema hautabeba laana hiyo, nasema hautabeba mateso hayo, nasema hautabeba vilio hivyo. Unachotakiwa kufanya, njoo kwa Yesu, maana ukija kwake hivyo vingine vyote vinaisha. Amen. Uko hapa na unasikia sauti mahali ulipo, na uliwahi okoka, mambo ya wanadamu wa Kristo wenzako yakakurudisha nyuma, bado hujachelewa. Uko hapa, sauti umeisikia na injili umeipokea, na unasema ungetamani kuokoka, bado hujachelewa. Naomba ukuje tu mahali ulipo, njoo tu. Kuna vitu vilifanyika vikakurudisha nyuma kwa njia ya wokovu, haujachelewa. Wengine leo wako makanisani wanaenda ni attentive sana wa ibada, lakini ndani ya mioyo zao walisharudi nyuma, hawana imani tena, hawana furaha tena na ibada hizo. Ni wewe ambaye Bwana amenituma kwako, njoo tu kwa Yesu, njoo tu jioni ya leo, njoo siku ya leo, maana siku hii tu kuna siku utaikumbuka ya kwamba Bwana alileta watumishi wake wakakuhubiria na ukakosa kusikia, ama ukasikia na ukapuuza. Mahali ulipo tu, karibia tu, hata kama wewe ni muuaji kiasi gani, wewe karibia, maana Bwana anakupenda. Karibia tu, karibia tuombe nawe jioni ya leo. Bado hujachelewa, bado hujachelewa, bado hujachelewa. Karibia tu tuombe na wewe. Yawezekana ni maisha yamekuwa magumu, yawezekana unasikia mambo yamekuwa mengine. Ningeomba ukasonge tu mbele, uje tukaombe na wewe na magumu.